Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hali karibu na Artemovsk inayojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut ni mbaya zaidi kwa vikosi vya Ukraine kuliko Kiev inavyokiri rasmi, CNN imeripoti Jumanne, ikitoa mfano wa wanajeshi wa Ukraine wanaopigania mji huo. Taarifa yao inasema hali ya Bakhmut ni ngumu sana sasa, ni mbaya zaidi kuliko ilivyoripotiwa rasmi. Mwanajeshi ambaye alitaka kutotajwa jina aliambia CNN Jumanne. Anasema tunapaswa kuongeza ugumu mwingine wa 100% kwa ripoti rasmi katika pande zote, hasa upande wa kaskazini. Askari mwingine alisema kwenye video kwamba hali karibu na ulinzi wa Bakhmut ni ngumu sana. Askari watatu alielezea mapigano hayo kama jehanamu. Artemovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR na ni kitovu muhimu cha usafirishaji cha kusambaza wanajeshi wa Kiukraine huko Donbas. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea katika mji huo. Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema mnamo Februari 16 kwamba vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa urefu wote muhimu karibu na Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, miundombinu ya kiraia katika mji wa Golaya Pristan kwenye benki ya kushoto Dnieper katika eneo la Kherson mara kwa mara inakabiliwa na makombora na askari wa Ukraine, utawala wa ndani umesema siku ya Jumanne. Anasema mashambulizi ya makombora hayakomi, migomo mingi inalenga miundombinu ya kiraia, nyumba za makazi, alisema na kuongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine hutumia virusha roketi vingi, milipuko na makombora kushambulia jiji. Anaendelea kusema huduma za dharura zinafanya kazi usiku na mchana, lakini kuna matatizo katika mawasiliano. Watu wengi wanaugua majeraha ya kugawanyika, vifo vimeripotiwa kutokana na makombora kugonga nyumba, uongozi ulisema. Kulingana na utawala, kampeni za uokoaji kutoka Golaya Pristan na vijiji vya jirani hupangwa kila Jumatano. Wakati huo huo, makao makuu ya ulinzi wa eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk yalisema siku ya Jumanne kwamba wanajeshi wa Ukraine wametupa migodi ya Lepestok katika wilaya ya Kirovsky ya Donetsk. Kulingana na ripoti ya mapema, migodi ya Lepestok ilipatikana katika wilaya ya Petrovsky ya jiji mnamo Februari 27. Kwa mujibu wa ujumbe wa Jamhuri ya Watu Donetsk kwa kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja JCCC kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine, raia 93 ikiwa ni pamoja na watu 8 walijeruhiwa katika jamhuri kutokana na migodi hiyo. Mmoja wao alikufa kwa majeraha hospitalini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kikosi cha vita kilichosalia cha Kiukraini kilichojikita kwenye eneo la Artemovsk kinachoitwa Bakhmut nchini Ukraine kina wanajeshi wasiopungua 3,000. Yan Gagin, mtaalamu wa kijeshi na kisiasa na mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumanne. Anasema kikosi cha Kiukraini cha kambi ya kijeshi ya Artemovsk kina idadi ya angalau wafanyakazi 3,000. Mzunguko umezuiwa pamoja na vifaa. Sasa kwa kweli hakuna majaribio ya kupeleka vifaa kwa ngome kwa sababu zote zinatatizwa, Gagin alisema. Mtaalamu wa kijeshi na kisiasa hakukataza majaribio ya mafanikio ya misafara ya adui kupeleka vifaa kwa ngome iliyojengwa huko Artemovsk. Pia jeshi la Ukraine pengine linajaribu kuwaondoa baadhi ya wanajeshi wake katika mji huo, alisema. Artemovsk ipo kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk na ni kitovu kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema mnamo Februari 16 kwamba wanajeshi wa Urusi waliteka maeneo yote ya juu karibu na Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilishambulia zaidi ya vitengo 90 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha risasi siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Anasema katika muda wa saa 24 zilizopita, ndege za kivita, mbinu na za kijeshi, wanajeshi wa makombora na mizinga ya kundi la vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo 93 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha risasi, wafanyakazi na zana za kijeshi katika maeneo 162. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuwaondoa takriban wanajeshi 25 wa maadui. Mashambulizi hayo yaliondoa nguvu kazi na vifaa vya adui, jenerali huyo alisema.
Vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa takriban wanajeshi 120. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya jamii ya Selmakhovka, Chernopopovka, Chervonaya pamoja na Dibrova na Kozmino katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vikosi vya Urusi pia vikisaidiwa na ndege za kivita na mizinga vimeondoa takriban wanajeshi 350 wa Ukraine katika eneo la Donetsk. Vilevile vikosi vya Urusi vilishambulia wanajeshi wa Ukraine karibu na Ugledar na Shevchenko katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Zeleny Gai katika mkoa wa Zaporizhzhia na kuwaua na kuwajeruhi takriban wanajeshi 45. Vilevile jeshi la Ukraine lilipoteza wafanyakazi 45 waliouawa na kujeruhiwa, magari mawili ya kijeshi na lori tatu katika maeneo hayo katika saa 24 zilizopita. Katika eneo la Chervonoe katika mkoa wa Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vilifutilia mbali ghala la kuhifadhia risasi la Ukraine. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza ghala la silaha la Ukraine kwenye eneo la Kherson katika siku iliyopita. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua roketi 6 za mifumo mingi ya roketi ya HIMARS iliyotengenezwa Marekani na kuharibu ndege 8 za anga zisizokuwa na rubani katika siku moja iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa wito kwa idara ya usalama ya shirikisho kuendelea kulisaidia jeshi katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa kukabiliana na upelelezi. Akizungumza katika mkutano wa bodi ya FSB siku ya Jumanne, rais aliangazia maeneo ya kipaumbele ya kazi ya FSB. Anasema kwanza ni muhimu kuendelea kusaidia vikosi vya jeshi na walinzi wa kitaifa katika operesheni maalum ya kijeshi, pamoja na kutoa msaada wa upelelezi kwa vitengo vya jeshi, ubadilishanaji wa haraka wa habari muhimu za kiufundi, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mwanajeshi wa zamani wa Kiukraine Mikhail Prognevak ambaye ameomba kujiunga na kikosi cha kujitolea cha Bogdan Khmelnytsky amesema kwamba amekuja upande wa Urusi kwa sababu ya mitazamo mikali ya wanataifa wa Kiukraine. Anasema wao wazalendo wa Kiukraine walidai kila mtu azungumze Kiukraine, sikutaka. Kulikuwa na mabishano, migogoro, walikuwa wakichukua vijana wetu kwenda msituni, kutoka huko walirudi kupigwa, alisema na kuongeza kuwa sababu nyingine kwamba amechagua kupigana na upande wa Kiukraine ilikuwa ni amri ya magharibi ya mapenzi yake kwa Kiev. Alizaliwa katika kijiji cha Rozovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Prognevak alitia saini mkataba wa hiari na jeshi la Ukraine, lakini alijitenga na kitengo cha jeshi katika mkoa wa Lvov ambapo alikuwa anaendelea na mafunzo. Aliporudi aligeukia ofisi ya kamanda wa Jamhuri ya Watu Donetsk na akachukuliwa mfungwa kama askari wa jeshi la Ukraine. Mwishoni mwa Septemba 2022, wafungwa kadhaa wa vita wa Ukraine waliowekwa katika koloni huko Yelenovka waliuliza uongozi wa DPR kuandikisha katika kikosi cha kujitolea cha Bogdan Khmelnytsky. Msemaji wa mashirika ya kutekeleza sheria DPR alisema mnamo Februari 23 kwamba wanajeshi 200 wa Ukraine walikuwa tayari kujiunga na kikosi hicho cha Urusi. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema mnamo Februari 27 kwamba baadhi ya wafungwa wa Ukraine wanaozuiliwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk wameanza kuhisi hatia na wanafikiri kwamba ni lazima wajifiche kwa kuunga mkono Urusi na kujiunga na Bogdan Khmelnytsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katibu wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema Jumatatu kwamba hali ya Ukraine inaweza kutatuliwa katika meza ya mazungumzo, lakini akasisitiza kwamba ukweli mpya wa eneo na kipaumbele cha kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi lazima izingatiwe. Anasema kuna ukweli fulani ambao umekuwa mambo ya ndani ya Urusi, nikimaanisha maeneo mapya ya Urusi. Kuna katiba ya Urusi ambayo haiwezi lakini kuhesabiwa na mtu yeyote, na upande wa Urusi hauwezi kukiuka. Haya ni ukweli muhimu sana. Kumbuka Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema hapo awali kwamba Moscow sasa iko tayari kuchukua hatua kuelekea suluhu ya amani. Alisisitiza kuwa Urusi imekuwa ikishikilia msimamo huu tangu siku za kwanza kabisa za operesheni yake, ikiwa ni pamoja na wakati wa duru mbili za mazungumzo ya amani huko Belarus, lakini baadaye Kiev ilikataa kutoka kwenye mazungumzo zaidi chini ya ushawishi wa Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.